Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, leo tumefika nyumbani kwa ndugu yetu Bakari ambaye yupo hapa, ni mke wake anaumwa. Sasa nimekuja hapa kuja kuwaletea mrejesho baada ya ukimya wa wiki nzima kutaka kujua mgonjwa wetu anaendeleaje. Nadhani mnakumbuka mara ya kwanza wakati mara ya mwisho wakati nimekuja kumhoji mgonjwa, hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Alikuwa hajiwezi chochote. Tulimkuta akiwa amelala yeye pamoja na mtoto wake hapa. Alikuwa hawezi chochote, yani ni mtu ambaye ukimwambia kaa anachukua dakika hata 5 kutoka alipokuwa amelala mpaka kukaa. Lakini pia ilikuwa changamoto kwenye masuala ya kula, kwa sababu leo alikuwa anaamka na afadhali, kesho anaamka hayupo afadhali. Tukaona pia amewekewa dawa usoni ambayo ilikuwa na rangi ya kijani kijani. Nikauliza nikaambiwa kwamba inasaidia kukausha ile usaha pamoja na damu zisiendelee kumtoka. Lakini tulifuatilia zaidi tukajua mambo mengi. Sasa leo hii yupo ndugu yetu hapa, nataka atuambie nini ambacho kinaendelea, kwa sababu nilivyofika hapa sijamkuta mgonjwa. Hatujui mgonjwa yuko wapi, kwa sababu pia hajanipigia simu kunipa taarifa yeyote. Ndugu yangu, habari za saizi?
Salama biari.
Safi, kwema.
Kwema.
Leo imeshuka bonge la mvua leo.
Eh.
Umejisikiaje?
Ah, mvua inatia mwili wote unauma.
Haina maana wewe sio mkulima.
Mvua inaleta nani ngili bwana.
Ngiri. Kwa hiyo mvua kunyesha inaleta ngiri.
Ndio mwili unaniuma kishenzi.
Mwili unakuuma.
Kiuno kinauma.
Kwani ngiri ni nini?
Yaani kiuno kinauma kwa ajili ya mawingu mawingu hayo.
Ni kweli au tuna tatizo lako lingine? Mvua.
Hamna kweli.
Sasa mawingu yanahusiana nini na mwili wako?
Eh, ndio hivyo mimi nakwambia.
Nieleweshe basi, mimi kijana sijui chochote najua.
Hmm?
Mimi sifahamu, ndio maana nakuuliza. Yaani ngiri ni nini kwanza tuanzie hapo.
Yaani kiuno kinauma.
So kwa hiyo kuna ugonjwa unaitwa ngiri na kuna ugonjwa na kuna matatizo tu ya kiuno ya kawaida.
Mm.
Ushawahi kupima UTI?
Ah.
Sasa umejuaje kama ni ngiri ndio sababu?
Hiyo mvua iwanda mawingu tu mpaka ndio hivyo.
Kwa hiyo mara zote ambapo mvua inakuwaga inanyesha ndio hiyo hali inakutokea.
Eh.
Pole boss.
Shapoa.
Uende hospitalini sasa ukaangalia ujue ni ngiri ama kuna kitu kingine.
Ngili.
Umeshamaliza kabisa, umejihakikishia mwenyewe kwamba hiyo ni umeshamaliza kabisa, umejihakikishia mwenyewe kwamba hiyo ni ngiri.
Hmm? Ndio.
Ili jicho lako la kulia, tazama kumbele. Ili jicho lako la kulia, naona kile kidude kinazidi kuongezeka ukubwa. Kila siku zinazozidi kwenda, unakuwa unazidi kupoteza uwezo wa kuona ili jicho la kulia.
Eh, kama jana ilikuwa inaniuma sana. Eh.
Ulipata hitilafu yoyote labda kujigonga sehemu?
Hamna sijajigonga sehemu wala nini.
Ila tu lenyewe tu linauma.
Eh.
Linauma wapi, kwa katikati hapo ama?
Katikati.
Sasa. Hebu nitazame mimi bosi. Hicho kidude kinazidi kukua hicho. Inabidi hujawahi kufikiria hata siku moja kwenda kukitoa?
Nakutana na madaktari wanasema tutakufanyia mpango kitatolewa. Dakika za mwisho inakuwa kimya.
Ulienda hospitali gani ukaambiwa utafanyiwa mpango itatolewa?
Daktari wa ngozi wale nakutana nao kila baada ya miezi 6.
Okay.
Mm.
Si unapambana tu mwenyewe, unaenda pale nani pale wapi CCBRT wanafanya hiyo kazi boss. Sio lazima mpaka uende kwenye jumuiya ya kusaidiwa. Kwa mfano kama unapata hadi
Kwa nishaendaga kumuona daktari peke yake 200,000 nimeambiwa kumuona tu.
wapi? Sio kweli, hakuna kitu kama hicho.
Kweli nini nilishaendaga.
Wapi ulienda?
Si hapo ulikonitajia nishaendaga.
CCBRT kule Msasani 200,000 kumuona dokta.
Eh. Ndio.
Sio kweli.
Kweli.
Alikwambia nani hiyo gharama?
Pale pale mapokezi.
Kwamba ukitaka kumuona dokta kwa sababu ya jicho lako 200,000.
200,000 eh.
Hakuna kitu kama hicho. Mimi siamini jamani, tusiwasingizie.
Mimi nishaenda, nishaambiwa. Nikutana mlangoni nimeambiwa tu, nilivyoambiwa tu nikarudi. Si hata ndani sijaingia nikaondoka.
Kweli.
Kweli
Kama ni kweli pole, lakini mimi sina hakika. Labda utakuwa uliambiwa 20,000 ukasema 200,000.
200,000 nimeambiwa 20,000 sijui sijasikia. Niuliza mara mbili mbili namuuliza kabisa.
Na ulimwambia sababu yako inayokupeleka pale?
Nimwambia jicho. Tena nilikwenda taarifa za jicho na mke wangu alikuwa na kidonda mgongoni ndio kinaanza hapo.
Kwa hiyo wote kwa pamoja ndio mkaambiwa 200,000.
Eh, kaambia hapo hapo mpaka mnafika kwa daktari hapo muandae 200,000.
Sawa. Kwa nini ulichagua kwenda kule hospitali ya CCBRT kipindi kile wakati tatizo la mke wako lilikuwa ni la Muhimbili?
Nilikuwa sijui.
Ulishauriwa tu na watu uende kule ama? Bibi, lakini nimekuta unatandika tandika shuka nini unaekaeka sawa geto. Nasema hivi nimekuta unatandika tandika shuka unaekaeka sawa geto, familia iko wapi?
Nimeweka tu.
Kwani kuweka na kutandika utofauti wake ni nini?
Nimeweka sijatandika.
Kutandika ni waje na kuweka ni waje.
Nikasema natandika linafika kuanzia hapa mpaka mwisho. Lakini mimi nimeweka tu, unaona shuka lenyewe kipande tu.
Sasa hizo unajimwaya tunajiachia hapa katikati peke yako.
Hajaachia wapi? Wakati kule hata kitaka simu toka kaondoka, nimeongea na mgonjwa wangu siku tatu, hawataki kumpa simu kabisa. Leo nimeongea nayo.
Mke wako.
Leo nimeongea nayo jambo, sauti inatoka, vipi unakula? Yeye nakula. Mpaka kakumbuka, niletee mwanangu kinyanga, anasema.
Nini? Mletee?
Anasema niletee mwanangu kinyanga bwana, cha kuchezea mtoto.
Kinyanga ndo nani? Ah. Sawa. Kwa hiyo mke wako yuko wapi? Tusimulie, turudi nyuma. Achana na haya mbele, tutaenda nyuma, nataka nijue. Mara ya mwisho nilikuja hapa nikamhoji mke wako, nikakuhoji na wewe. Nikaondoka. Siku kama wiki hivi nikaja hapa nikaambiwa mke wako hayupo. Amechukuliwa na mama yake. Ni kweli amechukuliwa na mama yake?
Mimi nimempeleka kutokana na hali niliyoiona, kutokula, kutokunywa, yani yeye analala tu. Ukimwonyesha akikaa naye dakika mbili kashalala, hawezi hata kukaa. Nikaona hii hali sio nzuri, ikabidi kushauriana na wenzangu hapa, tukachukua bajaji mpaka Mbezi kwa gari akaondoka Chalinze tarehe 1. Hali ilikuwa sio nzuri, lakini huko sasa hivi anaendelea vizuri, anakula nini. Ya sasa hivi asubuhi hii nimeongea nao, bwana hela ya kula, akaambia mimi sina hela.
Sawa, nataka nifahamu hali ya kwanza ambayo uliiona alikuwa hawezi kula kabisa. Hakula siku ngapi ndio ukaamua kumpeleka nyumbani?
Nilitaka kama siku tatu no kula.
Yaani siku tatu mfululizo hali wala chochote. Sio maji, sio chakula. Na alikuwa anaongea lakini
Anaongea mara moja basi.
maneno yake makubwa alikuwa anasemaje? Alikuwa anasemaje mara zote?
Anasema bwana aniache bwana, mimi nasikia maumivu makali sana.
Kidonda chake kiliendelea kumwaga zile usaha na damu ama zilikata baada ya nani ya kumwekea ile dawa?
Kinaendelea huko alipo tena ndo kinaendelea, kila siku inazidi kuwa kikubwa, mpaka mama yake akasema kidonda hichi kisharudi tena upya.
So akasema kwamba niache mimi nimechoka napata maumivu. Kwa hiyo ulikuwa unamwacha tu kwa sababu tayari imeshindikana.
Ndio.
So ukaona siku ya kwanza kimya, siku ya pili kimya hali, siku ya tatu ukaona bora uambie majirani
Kaambia kushauriana, wakasema wewe mpeleke kwa ndugu zake kwanza.
nyumbani kwao. Uliwezaje kuweza kumrudisha kule? Mama mkwe nakumbuka alikwambia kwamba mke wako akifa usimzike umle nyama mpaka aishi. Uliwezaje kumchukua ukaondoka naye? Ulimpigia simu kwanza ama ilikuwaje?
Nimempigia simu, nimempa mama nyumba yangu tukaongea nayo, akasema hao watoto majeuri waachie kwanza. Lakini mama kaongea naye akasema basi nimwache wamlete.
Kwa hiyo kwako ilishindikana kabisa mpaka kahitaji hivyo uongee, yani mpaka ukamwomba mwenye nyumba uongee naye. So ulivyofika kule hali uliikuta ikoje? Mama hakuwa na hasira nawe?
Sijaenda mimi, kaenda yule mwanangu.
Ah, yule wa kiume yule. So yuko kule saizi.
Wa kiume yupo, kaenda siku hiyo siku hiyo karudi.
Okay. So kwa sasa hivi yule mama kule yupo na mtoto wake pamoja na kale kajukuu. So wa kiume kwa nini asingekaa kule ataka wiki amtazamie mama yake? Yaani wakati huo mama
Ajue kaenda siku ile na siku ile karudi.
kwa nini sasa alifanya?
Sijui tena mwenyewe.
Na wewe kwa nini haukutaka kwenda? Mkamalize tofauti zenu wewe na mama.
Kwenda nimeogopa kutokana na maneno makali aliniambia.
Maneno yapi tena?
Nimeogopa mtu mpaka anakuambia bana kifo mle nyama alafu wewe utoke hapa uende kule itakuwaje?
Ndio hivyo, yani maneno tu yale si ni hasira tu, ni kitendo cha kwenda tu afu ukamwombe msamaha kama kuna sehemu umemkosea, basi maisha yaendelee. Kwa sababu mimi kwa upande wangu ndugu yangu, wewe mimi sijaona kosa lako. Wewe hauna kosa hata moja, Mungu shahidi. Wewe kitendo cha kusema kwamba mgonjwa Asije kwanza huko, ngoja amalize dawa then ndo aje huko. Hilo sio kosa, kwa sababu unafuata nani maelekezo ya madaktari. Yaani
Mimi nimempeleka kule kutokana na hali na vile vile kule Ocean Road tumepewa dawa za mwezi mzima, zikisha zile nimpeleke tena.
Kwani zile dawa zake alizokuwa anakunywa zile, si alikuwa anakunywa dawa ya maji ama?
Ipo ile kaondoka nayo ile, bila ile halali ile.
Jamani, alikuwa anakunywa dawa inaitwa morphine, nadhani mnaifahamu hiyo, mara nyingi inatolewa kwa wagonjwa wa kansa, hasa wenye maumivu makali. Bila ile ilikuwa halali kabisa.
Halali bila ile mpaka anaondoka anasema dawa yangu. Kaikumbuka ile halali ile mpaka anywe ile ndo analala.
Yeye ulivyomshirikisha kwamba nitakuwa urudi nyumbani akasemaje?
Kule nyumbani huko Chalinze.
Mke wako.
Hajasema kitu. Yaani alikuwa haongei kabisa. Mpaka tunamchukua tunampeleka kule aongee. Mpaka ilikaa kama siku mbili tatu ndo anaanza kuongea.
Lakini pia jambo la pili, kule Mbezi walienda tu yeye mama pamoja na mdogo wako na ni mtoto wako tu wa kiume, hakuwepo mtu yote ambaye ni jirani hapa aliwasupport mpaka kule.
Kuna mtu nimetoka nayo hapa kanisaidia mpaka Mbezi. Mbezi kaupanda gari kaondoka.
So siku ya kwanza, ya pili, kila ukipiga alikuwa anakataza kuongea naye. Mama mkwe mwenyewe alikuwa hataki kuongea naye.
Hawezi kuongea na simu kabisa, hali mbaya, mwache kwanza apumzike. Simu iko na mwache. Yaani leo tu ndo kapiga simu nimeongea naye sasa hivi.
Kapiga simu mwenyewe.
Kapiga simu kwa mama yake nimeongea naye hapo. Sasa basi usahau, kaambia mimi siwezi kusahau.
Alisema usimsahau.
Inaendelea vizuri ila kidonda bado kinamwaga maji, lakini maumivu kidogo yanapungua, yanazidi, yanapungua, yanapungua. Naambia sawa.
So kwa lugha rahisi, mama mkwe hakukunyima kuongea naye, ila alikwambia kwamba mgonjwa sasa hivi hawezi kuongea kama ambavyo alikuwa hapa kwako siku tatu hakula wala kuweza kuongea, si ndio? So mama mkwe hakuwa na tatizo, ndio maana leo hii wamekupigia wenyewe, si ndio? So kwa hiyo mtoto, je, mtoto yuko wapi?
Mtoto yuko huko.
Kwa maana yake kumbe na mtoto kule kule.
Yuko na mtoto kule.
Kwa nini umeamua na mtoto aende? Si ungebaki naye wewe?
Baki na mimi?
Sasa mama ataweza?
Mama akasema bora wote waende kule.
Mama akasema wakati wewe ndio ulimpeleka.
Sio bado kumbembeleza, alikuwa hataki kabisa.
Maneno yake ya kukataa alikuwa anasemaje? Maneno yake ya kukataa alikuwa anasemaje?
Anasema sema jeuri, tunamdharau yeye.
Pole ndugu yangu.
Shapoa.
So maana yake mtoto yuko kule na sasa yule bibi anawezaje kuwahudumia watu wawili alafu kicheki ni mtu mzima?
Sasa mimi nitafanyaje wakati mtoto hawezi kula, mama mtu hawezi kula, hawezi kufanyaje? Mbona huko sasa hivi anakula nini?
Si inatokea kama hapo leo tunakuja tunamkuta hali mbaya, kesho tunamkuta anaweza.
Ndio ilivyo, ndio kidonda chake ndio kilivyo. Siku akiamka anaongea vizuri, siku akiamka hataki kuongea.
Kwa hiyo hapa tukipiga tunampata. Pigie basi tena namba hapo.
Namba ya mama mkubwa ndogo
Namba mama mkwe. Yule ambaye si yuko na mke wako ni yupi, mkubwa mdogo?
yule.
Yuko mkubwa mdogo?
Yule ndio mama mkwe mzazi yule. Uko naye.
So sasa hivi umerudi kwenye mishemishe zako.
Kina misemseo yote.
Upo tu hapa. Ijumaa unasema unaenda kufuturu.
Ijumaa nienda kijijini kula futari.
Walikuita au?
Madino wenzetu wametupigia simu. Yeah.
Ukaona hapana, lazima niende.
Tulipigiwa simu na maaldino wenzetu, mwenyekiti wa maaldino alipigia simu nikaenda.
Huyo mwenyekiti naye pia ni albino? Kwa pale wote ni maalbino, viongozi wote wamechaguana wenyewe kwa wenyewe.
Nichagua wao ndio wamechagua wale.
Hawajachaguliwa?
Wamechagua wenyewe kwa wenyewe wale.
So umefunga wewe? Umefunga?
Yeah. Umefunga ndio.
Haya bwana. Hapa ndo niko naandika ili tuweze kuongea na mama mkwe. Haya, shikilia hii.
Mtazamaji, nampigia mama mkwe hapa tusikie anasemaje. Nikimpigia mimi ataongea kweli na mimi?
Ataongea kwa nini asiongee?
Ngoja tuone. Ngoja kwanza. Nimwambie mimi mwandishi wa habari au nimdanganye? Eti. Nimwambie mimi mwandishi wa habari ama nimdanganye?
Kijiji tena mwenyewe.
Nishauri basi mshikaji wangu, mbona hivyo? Nikimwambia mwandishi wa habari hawezi kukata simu kweli?
Simwambie hivyo.
Nimwambie simu apokeaje huyu mama? Sijawahi kumpigia simu akapokea simu.
Sijui mwenyewe.
Kwa hiyo niandike mama mkwe wa Bakari. Hivi kwa nini apokeaje simu?
Apokee simu mapema.
Lazima upige pige mara nyingi. So sasa hivi wapi sasa hizi? Baada ya hapa. Baada ya hapa sasa hizi unaenda wapi?
Siendiki simu, mimi nalala tu.
Wewe usema unataka uende sehemu. Hivi kwa nini ulikuwa unanikwepa kwepa?
Wapi kwa nyamani lilini pale. Nimeenda sharudi.
Na wewe. Kweli?
Kuna mama aliniambia njoo chukua daftari, kwa hiyo nimeenda akasema leo hayuko vizuri, nikarudi kaniambia kesho.
Alafu jana ulisema unataka uende kwa mke wako wewe.
Ndio yeye ndio ananitegemea akasema ananipa nauli.
Kwani kwamba wewe watu hawajakuchangia?
Ha?
Watu hawajakuchangia hela uende kumcheki mke wako?
Sasa watu kinichangia sasa mimi nakula nini? Tunatumia sisi wenyewe.
Lakini si watu wanakuchangia?
Ndio.
Kwa hiyo umekosa nauli ya kwenda kwa mke wako na kurudi shilingi 5,000 tu.
5,000?
Shilingi ngapi?
14,000 kutoka Mbezi mpaka kule.
14,000? Ni sehemu gani?
Chalinze nje.
Ila wewe ushai kwenda na uliolea kule kule ama uliolea wapi?
Nimeolea huku kwa babake.
Babake unawasiliana naye?
Haoni macho. Ingekuwa anaona angekuja kunisaidia lakini haoni.
Ila yuko poa sana kwako. Sawa ndugu yangu, pole pole kwa kuendelea kuuguza, pole kwa kuendelea kupambana. Sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu amjalie mke wako aweze kuondokana na maradhi yanayomtesa. Mimi naamini hayo ni mapito tu, kuna wakati atajisikia salama, atajisikia amani, atakuwa huru kabisa na hayo magonjwa. Sawa eh?
Asante.
Haya bwana ndugu yangu, kila la heri, tutaendelea kuwasiliana. Nikikupigia simu upokee sasa, maana simu inapigwa wiki nzima.
Sawa, nitapokea.
Bwana, nikasema ndugu yetu kampeleka wapi mke wake, afu hujanitaarifu au nipigiaje simu ndugu yangu Bakari, si kwa nini?
Yaani rafiki yangu wewe sio nimechanganyikiwa. Unajua mtu mgonjwa siku tatu hajakula, alafu kuongea kwenye kwa shida. Akiongea mara moja tu basi haongei tena.
Mimi nikwambia gari ninayo. Likitokea lolote ambalo unahisi la kumwaisha hospitalini, nipigie simu. Hatukuongea hivyo wewe.
Sasa hivi
Unakodi bajaji ya nini? Gari ipo.
hospitali kule si mbaya, daktari kasema yule mpe kisikia na
Unakodi bajaji ya nini? Gari tunayo.
Mpe dawa ya kunywa.
Nasemea kwenda kule kwao. Wewe nilikwambia aje siku zile wakati tuko pale nje. Sema mwenyewe.
Sawa, ndio uliniambia kutoka dharura yote nikwambie wewe. Sasa wewe kutoka hapa hadi Chalinze rafiki yangu.
Sasa unaenda wewe mimi.
Sawa.
Sasa hivi tulikuwa tunaenda watu watatu, mimi, wewe na mtoto wako na huyo msaidizi. Tungeenda tukamkabidhi kule, tukaangalia mazingira, baada ya hapo tunarudi wenyewe, haugharamiki.
Sawa.
Sasa nini ndugu yangu, unamchukua mke anza kudikodi mabajaji anamrusha rusha, wakati gari tunayo, tunaweza tukachomoka tu fast, tuna mwendo helicopter tu hapa.
Sawa. Nishakuelewa.
Ushanielewa sio? Kama Morogoro tunaenda lisali moja hapo si dakika 20 tu.
Dakika 20?
Sasa.
Hizo foleni foleni wewe useme dakika 20. Kutoka hapa mpaka Mbezi tu karibu saa nzima foleni.
Lisali zima, si tuna njia zetu tunazopita, hizo foleni hatukutani nazo, si hatunyokagi lami.
Haya.
Na vipi? Huwa unanishirikisha bana jambo lolote. Ukitaka kwenda kule uniambie.
Haya.
Jana yenyewe nikakwambia tuende ukanichenga chenga. Yaani jamaa bwana wewe. Au hutaki nimuone best yangu, yule rafiki yangu.
Na. Kweli tamuona tu.
Taenda hutaki wewe.
Taenda kumuona.
Lini kwa hiyo unaenda sasa?
Nakwambia mimi nafuatilia mama kinigea nauli tu naenda.
Sasa ndo najiuliza watu kwani hawajakuchangia hela ndugu yangu mpaka usubirie hiyo ya kupewa nauli?
Sasa rafiki yangu watu mtu akichanga mimi sifanyi kazi yoyote, mimi nakula hiyo hiyo.
Kama juzi kati hapa nimegombana na mwenye nyumba, mwenye nyumba anataka hela yake, akasema kama sina hela nihame. Unaona? Haka ndio maana nahangaika hangaika, naenda na mara naenda mjini huko, ukisikia sehemu anagawa naenda huko, labda nitapata hela. Ndio maana namfuatilia huyo mama.
Kwani hapo anadaiwa shilingi ngapi?
Mwenye nyumba anadai hela. Unaona?
Wewe unadaiwa shilingi ngapi? Si ulisema anaelewa situation. Kwani haoni unavyopitia hiyo?
Mara ya kwanza ile ni zile hela nilichangiwa mwaka jana ile nikalipa 200,000. Na mwaka huu kile anadai tena hela nyingine. Yuko kasema siku yote ikija chumba narudisha. Yeah, sawa.
Kwa hiyo sasa hivi umeambiwa urudishe chumba. Uchomoke hapa. So ulimpa majibu gani?
Nikamwambia wewe niachie mwezi huu hapa nipambane nikupe hela yako.
Anakudai shilingi ngapi sasa?
Mwaka jana anadai 200,000. 200,000 pamoja na mwezi huu hapa 250,000.
Kwa hiyo unadaiwa 250,000. Kwa maana yake ukilipia 250,000 unakuwa haudaiwi, unaendelea kuishi.
Ndio. Eh.
Sawa.
250,000 mpaka mwezi huu hapa huu. Sasa mimi nikamwambia bwana wewe nivumilie mwezi huu hapa, lakini mwenyewe alitaka jana ili juzi ile Jumatatu aje ni anipeleke sehemu husika nirudishe chumba.
Sehemu husika wapi?
Si nani kwa anipeleka kwa mjumbe. Mjumbe anakuja mpaka hapa.
Kwani yuko wapi mama?
Eh?
Ni mama eh?
Mama yeye aje, anakuja mwanao ndio anafuatilia hela.
Kwa hiyo yeye alitaka kupeleke kwa mjumbe ili uachie chumba hicho. Kwani wewe umekataa kutoka mpaka uende kwa kupelekwa kwa mjumbe?
Mimi sijakataa, nimwambia niachie mwezi huu hapa, niende naombaomba misikitini wapi wapi nipate hela nikulipe hela yako. Lakini kinyume cha hapo kaniambia mimi niondoke na mgonjwa, mimi nitampeleka wapi?
Wenyewe walikwambia serious kabisa, bwana tunataka uondoke. Hawajui kama una mgonjwa. Unajua si ni Waafrika. No matter, yani sawa haihusiani na biashara yao kwamba kuwa na mgonjwa wewe haiwahusu.
Wanataka hela yao tu.
Lakini kuna kale ka ubinadamu tulichoumbwa nacho wa Tanzania kwamba ukiona mwenzako na matatizo, hata kama kweli unamdai, unamwacha, unampa time. Wenyewe wanajua kwamba unauguliwa na mke wako,
Anajua wote.
lakini wameona imekuwa muda mrefu sasa, wameona hapana, huyu ataondoka, atajua mwenyewe atampeleka wapi mke wake.
Hapa mpaka siku nyingine kijaga hapo bwana, jitahidi bwana umpeleke hospitali mgonjwa, hospitali kubwa kubwa, huyo kidonda kikubwa, yeye mwenyewe anatoa ushauri yani. Nishangaza hivi ananichenjia, ndio bwana, toa hela zangu kama utauna wewe achia chumba.
Ukikataa unapelekwa kwa mjumbe.
Niachie chumba kwa mjumbe kashanipelekaga tayari.
Unaona kama una bahati mbaya kwenye ulimwengu.
Ana kawaida tu.
Nikiwa wanaume sio? Minya ile simu basi napiga kelele. Ni wanaume, hakuna namna, si ndio? Haya bwana. Ndugu zetu, kama mlivyomsikia jamaa yetu ana majanga. Majanga yake ni hivyo, ameambiwa ahame hapa. Otherwise awe ana pesa, si ndio? Hiyo pesa aweze kulipia chumba. Kwa mtu yeyote kama una 250,000 tupatieni jamani. Tutumieni hiyo pesa tuweze kuilipia chumba hapa ili asidaiwe, kwa sababu anahitajika alipie chumba. Anahitajika alipie chumba na hela kwa sasa hivi hana. Hana kabisa, hana. So kwa yeyote ambaye atakuwa na pesa basi tunaomba mtupatie tuweze kulipia chumba, huyu ndugu yetu aendelee kuishi hapa. Ameambiwa asipokuwa na pesa hiyo ya kulipia chumba aondoke, ahame, na kwa mjumbe atapelekwa, ili mradi tu aondoke hapa, kwa sababu anakaa lakini pia hana pesa. Kwa hiyo huo ndio uhalisia ambao upo. Haya ndugu zangu, mimi naishia hapa. Kwa taarifa zozote, ukiwa na jambo lolote na mapito yoyote, tupigie simu. Na kisa, mkasa, matukio ambayo umekutana nayo, nipigie simu sasa hivi hapa, niambie chochote ambacho unataka tukizungumze, tutakiweka hapa. Tutazungumza, watu watajua story yako, watajua maisha yako, watajua kila kitu kinachokuhusu. Ni tofauti kabisa na masuala ya kusaidiana na nini. Kama una mtihani wowote tu, wewe tupigie simu, unataka tuliweke hapa, tutazungumza na kila kitu kitakuwa sawa. Namba yetu ya simu ni 0625 46 68 48. Ndio hiyo ambayo inaonekana mwanzoni kabisa na mwishoni. Kwa hiyo tucheki sasa hivi tuzungumze. Neno lako la mwisho ndugu yangu?
Eh?
Neno lako moja tu la mwisho kwa ajili ya watazamaji.
Ndio hivyo, nilikuwa naomba kwamba Watanzania wanisaidie ili wasichoke kunichangia ili kama hivyo ninaambiwa nihame kama sijatoa hela. Huko siku yoyote kuanzia wiki hii, siku yoyote anakuja mwenyewe ananihamisha kama hajanikuta na hiyo hela. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana sana ndugu zangu wanisaidie wasinichoke.
Haya, sawa. Mtazamaji, tufanye hivyo kwa ajili yake.
Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.